Walizofanya mmezisikia kwenye taarifa, nisirudie. Kama kata inaweza ikawa na wanafunzi 410 shule za msingi, alafu wakafeli 8 tu, hebu tupigieni makofi jamani. Na mratibu ameniambia wale 8 alikuwa anajua watafeli kwa sababu wapo wanaoshindikana. Lakini tafsiri yake ni nini? Ni kwamba sisi kama wazazi, sisi kama viongozi hatushiki chaki. Wanaoshika chaki ni walimu, si ndio jamani? Na mimi nianze na kuwapongeza walimu na pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatuambia atabariki kazi za mikono yetu. Kwa hiyo amebariki kazi za mikono ya walimu na watoto wamefanya vizuri. Tuwapigie makofi walimu. Lakini walimu pia tujipigie makofi kwa sababu unaweza ukafanya vizuri ukakosa kukupongeza. Kwa hiyo unajipongeza mwenyewe. Walimu oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana katika shule 7 target yetu ilikuwa ni 100% kwamba watoto wote 412 waende sekondari. Shule 3 ziliteleza, shule 4 zilitoa 100%. Na wapiganaji wenzangu kwa shule ya msingi kata toka 2018 inashika nafasi ya pili.
Niaba ya Chama cha Mapinduzi tunapongeza yote yaliyofanyika, lakini nimshukuru afisa elimu kwa motisha aliyotoa, lakini kama chama na sisi ngoja tujiongeze motisha. Afisa elimu wa kata tutajia shule ya mwisho kwenye zile nyingi ya msingi, alafu mimi na zawadi yangu binafsi kwa mkuu wa shule nitampa shilingi 20,000 ili asitoke hapa akajigonga huko anakoenda. Naelewa kwa nini nafanya hivyo. Wakati mimi nasoma niliwahi kuwa wa mwisho. Niliwahi kuwa wa mwisho, sikuulizwa sababu kwa nini mimi wa mwisho. Ni kwa sababu ya kombi niliyopangiwa, nilikuwa sitaki kuisoma. Lakini nilivyokalishwa chini nikaelekezwa vizuri, na mimi shule sijamaliza muda mrefu, rekodi bado zipo. Nilivyoelekezwa vizuri kabisa nikawa best student form 6, shule 68 za ukanda wa nyanda za juu kusini, mkoa wa Iringa, Njombe na Ruvuma, zipo kwenye data. Kwa mkuu wa shule nataka nimpe 20,000 wa shule ya mwisho ya msingi. Kwa hiyo kama yupo nimpe sasa hivi hapa, alafu ndo niendelee kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi. Kwa wale mnaosoma vizuri kabisa, hiyo inaitwa philosophical torturement. Kila la heri mkuu wa shule. Sasa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunapenda kumshukuru mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni diwani wa eneo hili kwa ubunifu wake wa kuona ya kwamba walimu wanathaminiwa na hivyo kupiga hatua kielimu. Lakini nitumie fursa hii pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miradi mikubwa hasa ya sekta ya elimu ambayo ameileta kwenye halmashauri yetu ya Mbeya Vijijini. Tumpigie makofi sana. Wanawake oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Wasione mahala pao pa kazi ni pachungu, bali wapafurahie. Muda mwingine kauli njema tu ni zawadi kwa mwalimu ili akafanye kazi vizuri. Hayo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, na maelekezo huwa hayajadiliwi. CCM oye!
Na mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa kweli mwenyekiti wetu wa halmashauri, ikikupendeza hili zoezi siku moja tufanye kwenye ngazi ya halmashauri, sio kwenye kata tu, ili na wengine wajifunze mengi na hatimaye kuambukiza sehemu nyingine. Tujue tu kwenye ngazi hiyo itakuwa jambo la heri sana. Lakini mwisho niseme jambo moja, kama walimu, bila shaka mna kanuni nyingi sana za kufundisha, lakini niombe jambo moja tu kwamba ikiwabidi huko mkienda mwafundisha watoto mambo mawili tu, utu na kitu, si ndio jamani?
Afahamu kwamba utu wa mtu haupo kwenye kitu, sawa, lakini badala yake vitu vyake vitu visaidie kulinda utu na kulinda na kuhifadhi utu. Unaelewa maana yake nini? Kwa sababu kuna mataifa mengine matajiri sana kama vile Marekani, si ndio? Lakini mataifa yale bado na utajiri, utu hawana, si ndio? Ukienda nchi za Skandinavia zile ni watu wanaishi kwa amani sana, wametunza utu, huwezi kujua tajiri na maskini. Hivyo watoto wetu kuwafundisha hayo umuhimu wa utu na wakautunza vizuri ule utu, wasidhani kuwa na vitu ni jambo la msingi zaidi, lakini utu ni wa muhimu zaidi. Kesho tutakuwa na walimu wazuri, tutakuwa na viongozi wazuri, tutakuwa na taifa zuri. Tushikamane kwa hilo na washukuru sana, asante.